Mwanantala Update.
Tutaimarisha mazingira ya uwekezaji na usimamizi na uboreshaji wa mifumo. Tutawawezesha wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwatengea na kuwapimia maeneo maalum ya uchimbaji na kuwapatia leseni pamoja na kuwawezesha upatikanaji wa teknolojia rahisi rafiki pamoja na mikopo itakayowasaidia kufanya kazi hizo za uchimbaji na mengine mengi. Yako ukurasa wa 105, ukurasa 106, yameendelea 107, yameendelea mpaka ukurasa wa 111. Tunazungumzia pia mali asili, yamezungumzwa mengi. Lakini katika mpango wa miji na vijiji yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 118. Unasema kuwawezesha ujenzi wa miji ya kisasa na kupunguza makazi yasiyo rasmi kwa kuandaa mpango kabambe 22 katika miji ya Dodoma, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Musoma, Iringa, Shinyanga, Tabora. Shinyanga oye! Ni vizuri unapokuwa kiongozi, watu nao waongoza waeleze ukweli. Nani hajui katika kipindi cha miaka 5 wamachinga na mamalishe walivyokuwa wanahangaika barabarani? Ukienda kuuza hapo unafukuzwa, ukienda kukaa hapo unafukuzwa, na saa nyingine unauza tu mchicha tu, ukikaa hapa unafukuzwa. Wapo wangapi wakina mama wengine hawana hata waume, wamemwagiwa bidhaa zao zikaliwa na mgambo. Nasema uongo ndugu zangu? Nikasema tunaweka utaratibu kwamba mama mlishe, machinga na nani ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine, watafanya biashara mahali popote, na badala ya kuhangaishwa hangaishwa, ukienda leo hapa unalipa 1000, kesho unaenda unalipa 2000, wanajipangia tu bei. Kwa mwezi ukizijumulisha ni zaidi ya 30,000 au 60,000. Ukizizidisha kwa miezi 12 ni malaki ya pesa umelipa. Tukasema sisi watakuwa wanalipa 20,000 tu kwa mwaka. Mtu anakuja anawaambia hiyo mmerudishiwa kodi ya kichwa. Watanzania ni lazima tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mara tunaambiwa tutakuwa na taifa ambalo hawalipi kodi. Hata Marekani wanalipa kodi, hata makanisani wanalipa, ndio 10% la fungu la 10. Lakini hata enzi za mitume, nakumbuka Yesu kwenye vitabu aliwahi kusema ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari. Shinyanga oye! Kwa hiyo haya mambo ni muhimu katika kuendesha nchi.
Mwanantala Update.